Two, check, check one, two.
Haya, asanteni sana wangwana, watu wa nyumbani wa Kilgoris, hamjambo? Endasuwa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe jameni. Simu nisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa nyumbani tena. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Keiyan, watu wa Kilgoris, watu wa nyumbani na watu wa Narok. Niwashukuru sana kwa sababu safari ya siasa tumetembea pamoja na nyinyi. Ni kweli ama si kweli? Si ni ukweli? Na nimefurahi leo nimefika hapa nyumbani. Mimi nikiwa hapa Kilgoris, mimi niko kaunti ya nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Munajua sisi wote ambao tunaishi hapa, si mnajua tulitoka Uasin Gishu ile ingine huko, na tuko Uasin Gishu huko nyumbani sasa. Na mimi nikiwa hapa, si mimi niko nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawashukuru sana watu wa nyumbani kwa sababu leo tumekutana hapa tuongee vile tutapanga siasa na serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Nawashukuru sana kwa sababu hii safari haianzi leo. Tumeanza na kule nyuma 2013 tulipanga serikali pamoja na nyinyi tukafaulu. Ni kweli ama si kweli? Si tuliunda serikali pamoja na nyinyi 2013? 2017 tukaungana tena tukaunda serikali pamoja na nyinyi. Ni kweli ama si kweli? Hii ya 2022 jameni itatushinda? Hii mko tayari? Hii mko tayari? Tuunde serikali ya 2022 pamoja. Nyinyi mnajua tangu 2013, hiyo microphone yako haifanyi wewe, wacha kuzubaa hapo. We boss. Sawa sawa, tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze hivi, tangu 2013 ile mambo imefanyika Narok County. Hapa Narok, kwa sababu mlikubali tutengeneze serikali pamoja na nyinyi na mkatupatia kura zenu. Hapa Narok tumejenga karibu kilomita 400 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Narok mpaka kule Sekenani si imetengenezwa kilomita karibu 80. Ile ya kutoka Kisiriri kwenda mpaka Nakuru si tumetengeneza? Ile ya Lolonga kwenda mpaka Mulot kupitia kule Sogo si tumetengeneza? Ile ya kutoka hapa Kilgoris mimi nilikuja mwenyewe kuanzisha kwenda Shartuka kwenda mpaka Esoit mpaka ifike Murugan, si tumetengeneza? Ni kweli ama si kweli? Nimekuja kwenda kuanzisha barabara hii ya kutoka kule Kehancha kule Isebania, imekuja mpaka Ang'ata Baragoi, saa hii imefika Lolgorian, ndio hii tunapeleka mpaka ifike Kilgoris. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na hiyo barabara yote ni kwa sababu hapa Narok ni kama kaunti ya nyumbani. Mimi vile vile nataka niwahakikishie ya kwamba bado tuko katika mipango yetu. Hiyo barabara ya kutoka hapo Kilgoris kuja hapa Enoosaen kwenda mpaka Awendo, hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie mwaka ujao tutaitengeneza na tutaikamilisha. Tunaelewana?
Vile vile tuko na deni yenu ya barabara ile ya kutoka Kehancha ikuje Lolgorian, iende Kawai, iteremuke iende Kirindon, iende Emarti mpaka ifike Ngorgori, iende iungane na Lolonga. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara lazima tujenge, ndio nyinyi mkitaka kwenda Nairobi barabara inakuwa nyingi. Na vile vile hiyo barabara tukijenga ikuje hapa Enosain, mimi nitaunganisha na hiyo Enosain ipitie pale karibu na kwangu, ndio mkitaka kuja nyumbani asubuhi mnakuja mapema. Ama namna gani? Si namna hiyo? Yaani sasa nyinyi mnafikiria ya kwamba mimi naweza kupanga ile ya Kenya yote alafu nishindwe kupanga ya nyumbani hapa? Eh? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ya kwamba vile vile tumepanga hapa nyumbani hapa Narok tulikuwa na stima watu karibu 20,000, lakini leo tumefikisha watu 89,000, almost 90,000 tumewawekea stima. Lakini hii yetu ya nyumbani hapa ya Kilgoris ilichelewa kidogo. Mi najua mahali nyingi haijafikiwa na stima, na ni kwa sababu unajua Konchela ni mzee kidogo kuliko mimi. Sasa kutuma yeye inakuwa ngumu. Lakini sasa mnipatie Ololtua huyu. Huyu mkinipatia huyu Ololtua, unajua mtu ya rika yako unamwambia tembea haraka. Ama namna gani? Mtanipatia huyu mwalimu jameni? Ndio nikutuma ikuwe rahisi. Ni kweli? Asanteni sana. So mambo hiyo ya stima ya hapa, mimi najua bado tuko na matatizo kidogo kidogo, na nilikosa mtu ya kutuma kwa sababu yule ndugu yangu yuko Njela ni mzee kidogo, kitaka kumharakisha anaanza kuleta maneno. So nikasema wacha sasa mnipatie huyu, si namna hiyo. Najua vile vile hapa tumejenga colleges 5 mpya Narok County hii. Ile ya mwisho ni yetu ya hapa nyumbani ambayo haijakamilika. Mimi nataka niwaambie tutakamilisha hiyo Technical Training College hapa Kilgoris, na tayari tumepanga tutawapatia milioni 70 ya kuweka equipment kwa hiyo Technical Training College, ndio hawa vijana wetu wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na mambo ya maendeleo na mambo ya ajira. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nataka pia niseme ya kwamba hapa Kilgoris tumeweka pale milioni 600, tunataka kutengeneza maji na sewage ya Kilgoris Town, na tumeweka milioni 250 kwa town yetu hapa ya Lolgorian. Tunataka kutengeneza pia maji na sewage ndio ikae town. Ile inafuata ni hii town yetu kidogo ya Enosain, ndio mimi nataka niweke pale pesa ya maji na tuweke pesa ingine ya kusaidia nyinyi, ndio tuweze kutengeneza town na tuweze kutengeneza mahali pazuri hapa. Na hata hiyo KMTC mnasema tutatengeneza. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok na hasa watu wa nyumbani hapa Kilgoris, jameni, hii serikali muko tayari tuunde pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Mutatupatia kura kuanzia ya MCA ndio tupange hii kazi pamoja, ipangike vizuri. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi ingine yote imebaki. Hiyo kazi sio ya kwamba mtakuja kunieleza, mimi najua kwa sababu nikiwa hapa niko nyumbani, ama namna gani? Ile kitu tu mimi nataka mnisaidie ni mtupatie kura, na leo ya Narok sio kura ile tunapatanga 55%, hapana. Mwaka mnasema ngapi? 90%. Hata 10% kwa hiyo mtu ya kitendawili hajafanya kitu kwa hii ni mingi, ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, tukiambiana kweli ukweli, tukisema ukweli, kitendawili kuna kitu amefanya dunia hii? Hata kitu kidogo. Mimi nimekuja hapa, tumejenga shule pamoja na nyinyi, si ni kweli? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga hii barabara na nyinyi, na stima na maji? Hata hii factory ya hapa Enosain, hiyo factory si mimi ndio nimeenda kutafuta mpaka tukaweka hapa.
Nimeambiwa ya kwamba iko na matatizo. Hiyo matatizo mimi nitakuja kunyorosha. Aidha hawa watu watafute mashine kubwa ambayo itashaga hii miwa yetu kwa haraka, ama nitapatiana leseni nyingine, tuwe na mashine nyingine ambayo itasaidiana na hiyo. Hii miwa yetu yote lazima kwa ikishinda sana 20 months, lakini hiyo ya 40 months, 50 months hapana. Ama namna gani? Tunaelewana? Eh? So hiyo kazi kwa sababu mimi ndio nilianzisha, nitakuja kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa nyumbani, kweli kitendawili akipata kura hapa, si itakuwa ni dhambi? Hajafanya kitu chochote, hata sadaka peke yake kanisani hajalete. Kuna kanisa Kitendawili ameleta sadaka hapa? Eh? Jameni. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, si nyinyi ni Wakristo? Si Biblia inasema na mtu asipofanya kazi asile? Sasa mnataka hii mtu akule ya nani na hajafanya kazi? Ama jameni, kweli tukisema ukweli, hata Bishop Konjela yuko hapa, anajua neno ya Mungu inasema mtu asipofanya kazi asikule kitu, na kama ingekuwa hapa angesema asipigiwe kura. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Watu wa nyumbani tutatembea pamoja. Jameni, mtanifunika na kura zenu hapa nipate kura 100% kwanza ya nyumbani. Hebu nione kura ya Kilgoris, nione kura ya Narok. Eh? Tutaanza hapa, si unajua Biblia inasema unaanza na Jerusalem. Si hapa ndio Jerusalem? Ama namna gani? Mtaanza na mimi hapa nyumbani. Huyu ndugu yangu Ololtua mtanipatia awe ndio mtu ya kutuma dunia hii, kazi hii ya hapa ifanyike kwa haraka. Huyu Ololtua anatosha. Huyu mtu ya Elgishili kama mimi ndio nimsukume kabisa, ndio kazi ya hapa itembee haraka. Mtanipatia huyu jamaa? Jameni, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, wapi kura ya Ololtua hapa nione? Eh? Sasa alafu jambo la pili, naomba kura ya ndugu yangu Patrick Ole Ntutu. Huyu Patrick Ole Ntutu ni mtu muungwana, na mimi nitashika yeye mkono mpaka tubadilishe hii Narok kwa mambo ya maendeleo, na hii Narok iwe ni county number 1 kwa Kenya mzima. Mtanipatia huyu jamaa? Na mnajua huyu senator wetu ambaye, huyu governor wetu ambaye atakuwa senator, ameweka amani Narok County. Ameunganisha watu wote wa Narok County. Ni kweli ama si kweli? Ameunganisha jamii ndogo na jamii kubwa na wale wote wa katikati. Na sasa atafundisha huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ole Ntutu, si ndio? Na tutembee pamoja, ama mnasemaje jameni? Na huyu Mama Tongei, mtapatia Mama Tongei jameni, namuombea kura Mama Tongei. Namuombea kura Mama Tongei kwa unyenyekevu, mtampatia huyu mama atusaidie na mpango ya kina mama. Si atafundishwa na huyu mama Soipan Tuya? Na huyo Soipan Tuya tutapanga na yeye na serikali huko mbele. Si namna hiyo? Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Hebu nione kura ya UDA na nione kura ya Kenya Kwanza. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Haya, mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana, na mjue tunawapenda sana, na mimi nataka sisi wote tuishi kwa amani, tupendane, tufanye uchaguzi kwa njia ya amani. Msikubali tugawanywe, msikubali tupiganishwe. Tunataka tuwe wamoja. Tunaelewana? Okose biikab kaa chemi yu, kimi kibagenge, okona kurayat, asomchini chichi kile Ololtua jameni leye. Okochineiwo Ololtua ini ak Ole Ntutu Ang chichi kile Tunai ni Tangos. Chichi kile Tunai ni Tangos ni okochini. Eh? Ang kwonyi kile ine Rebecca. Okochini. Nawaomba kwa unyenyekevu jameni, watu wa hapa Kilgoris. Naomba watu wa hapa Uasin Gishu. Tutatembea pamoja jameni. Mimi nawapenda sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you very much.
Eli hapo umezubaa. Nilikuwa najaribu kukusignal la uoni. Eh, unatokanga huko bosi akimaliza. Hakunanga kitu. Mike, twende. Pole pole. Pole pole Mike. Unaona? Huyu aende. Mike uko juu. Uko juu. Oi. Ngoja. Haya, inama chini. Oi, oi. Unaona bosi alikuwa anataka picha. Eh.
Na unaona ile yenye ulisema tu ile ya ground.